Nijaribu kutoa ufafanuzi mdogo sana. Na T.R.Msigwa si mtu wa mazingaombwe au si mtu wa miujiza, si kuhani wala sio nabii. Sifungamani na cheo chochote kile cha kiroho ambacho kinaweza kikanifanya niweze kutoa karama au miujiza. Sio mtu wa namna hiyo. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kanijalia uwezo wa kutafakari kwa upana zaidi, kuchunguza kitu kwa upana zaidi na kuweza kuona njia bora ya kuleta ufumbuzi ni njia fulani. Huo ndio uwezo nilokuwa nao. Sasa linakuja swali, T.R.Msigwa, mimi nimegundulika positive kwa kipimo fulani, nataka nigundulike negative kwa kipimo fulani. Hatukukatazi, ni uwezo wako wa kutafakari umeishia hapo. Kabla ya kuendelea, binafsi niipongeze sana katika taifa, nipongeze sana taifa la Urusi. Taifa la Urusi katika huu mgogoro wanaopigana na wakubwa wenzake limedhihirisha wazi kabisa namna gani wakubwa hawa wanavyoweza kuiteketeza dunia kwa kutumia vitu fulani fulani. Wameweka ushahidi wa kisayansi mezani, lakini Umoja wa Mataifa unaingilia kushoto, unatokea kulia. Hawataki wajadili hiyo. Korona na kadhalika na maradhi mengi ambayo tunapambana nayo. Lakini kubwa zaidi, ndugu zetu wa Afrika wenzetu ni vibaraka wao, wanawatumia ipasavyo kwa kuwapa ma V8, mishahara mizuri na kadhalika. Hawa ndugu zetu wamekuwa ni kikwazo mno, wamekuwa ni daraja la kuwaua Waafrika wenzao. Na kwa bahati nzuri wana mamlaka mazuri, wana kauli nzuri, wana nguvu, wanaweza kufanya chochote kile ambacho wao wamekusudia kufanya. Hata mimi nilivyoitwa kwenye chombo fulani, sintokitaja jina, kati yao, katika wale ambao walikuwa tunahojiana nao, alisema wazi tu, sisi tutalaumiwa kwa nini hatukushughulikii. Huyu anasema hivi ni Mwafrika mwenzangu, anasema wale wanaotupa pesa watatuuliza kwa nini huyu mtu anataka kuharibu mambo yetu. Hawa ndio Waafrika. Kwa kuwa Waafrika walio wengi hawana uwezo huo, wajibu wako wewe, jaribu kuwa makini na afya yako, jaribu kuchunguza upate uhalisia wa afya yako. Kama ukufanya hivyo, utakuwa unalaumu watu pasipokuwa na sababu yoyote ile. Mtizame Mrusi, ana nguvu kubwa sana ya kiuchumi na ya kiteknoloji, lakini bwana mkubwa wanavyosumbuana, itakuwa Msigwa, itakuwa nchi za Afrika ambao kazi kila kukicha wao ni mahodari wa kwenda kuomba kwao. Wameshindwa kutumia akili zao kusimamisha ndoto zao kwa taaluma zao. Wanaishi kwa fikra za watoto wa wenzao. Hawa ndio vikwazo. Kwa hiyo ni vyema ukatumia busara yako ya hali ya juu ukaweza kupata. Ndugu yangu wa Arusha anaambia T.R.Msigwa, Jumatano nitapima tena. Mimi nampongeza sana rafiki yangu huyu, anafuatilia.
Anasema anapima kwenye vipimo fulani, yuko negative, afya yake imeimarika, kila kitu kiko kizuri. Akipima kwenye kipimo fulani anakuwa positive na bado anashindwa kuelewa. Najibu maelezo haya, lakini lengo ni kujibu T.R.Msigwa, nilipima kwenye kipimo hichi nikaonekana positive na nataka nipime kwenye kipimo hichi nionekane negative. Tena anaweka hoja nyingine kutetea hoja yake, anasema mbona wengine wanaopima hapa wanapata negative, kwa nini mimi? Ndio nikaona ni vyema, nimepata nafasi nzuri niweze kulisahihisha hili au kuliweka wazi hili. Ndio maana nikatoa kisa cha Urusi na nikatoa na visa vingine na kuonesha wanaochangia kutumaliza wa Afrika ni ndugu zetu wa Afrika, kwa sababu tu ya V8 na mishahara mizuri na semina nzuri ambazo zina mshiko mzuri. Hatizami chochote, hajui chochote. Anachojua yeye ana PhD kaiweka kwenye ukuta na kuzungumza Kiingereza tu. Kama bwana mkubwa mmoja alioniita ofisini kwake, nikaona hapa hapa ndipo pa kumuuliza. Bwana mkubwa, wewe ni mwanasayansi mzuri, unaongoza ofisi nzuri, unapewa maisha mazuri, kila kitu kiko kizuri. Taasisi yako ilivumbua dawa gani? Hakuna. Bila aibu anazungumza hakuna, na dawa anayokula ni ya Amerika. Na nikamuuliza pale pale, unawezaje kuwa na msaada na Waafrika wakati hata dawa ya kienyeji unaotumia imetengenezwa Amerika? Hawa ndio ndugu zetu tuliokuwa nao katika bara la Afrika, na hawa ndio kikwazo kikubwa. Tunarudi sasa kwenye ufafanuzi mzuri wa wale watu wanaotumia au wanaoshirikiana nami kutafuta suluhisho ya mistari miwili. Tulitumia vitu vingi sana kutafuta suluhisho, lakini tulipofika naamini tumemaliza. Tunajipanga tu, na kila siku nazungumza lugha hii, nina maana kubwa sana, kwa sababu tunapima nguvu yetu, tunapima nguvu ya maadui zetu. Kila tunapotaka tunajaribu kurudi nyuma, lakini naamini tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumeongea sana na Mungu. Ni matumaini yangu na ni imani yangu Mwenyezi Mungu atatuwezesha, tutafikia katika lengo. Tunaangalia au tunatafuta taifa moja, siwezi kutaja jina lake, lina wajinga wengi sana. Wala usishtushwe na akikwambia na PhD, wala usishtuke. Mkichwa hamna kitu kabisa. Walio wengi, na situkani, nimekaa nao, nimezungumza nao, ninawashangaa. Lakini ana PhD, ana degree, ana master. Wakati mwingine namuuliza, hivi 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 huoni aibu unazungumza una PhD unazungumza upuuzi kama huu? Lakini ndio uwezo wake wa kuelewa umefikia hapo. Sasa tunajitahidi ndani ya wiki hii, kuona tunawezaje tukawa na suluhisho la kudumu kuhusu swala la kipimo. Kuna baadhi ya watu wengi wanapata mafanikio makubwa sana na wananikumbuka sana na wananiombea sana ndani na nje. Kuna baadhi bado wanaona hapana, T.R.Msigwa hajafikia kiwango kizuri, T.R.Msigwa hatufanyii haki. Kila wanaloliwaza kwa T.R.Msigwa wanalisema. Mama mmoja Zanzibar aliwahi kuniambia, alikuwa na mwanaye, yani anamlea mjukuu wake. Sasa mama wa mtoto yule akawa anamtaka mwanaye, Mzanzibari huyu, alikuwa ananipa historia wakati niko Zanzibar. Sasa akamwambia mumewe, mtoto ya yule mama ambaye yuko na mjukuu wake. Mtoto akapiga simu kwa mama akatukana sana.
Kisa anasema baba yake kamlawiti mtoto wake. Alichokisema mama, alimwambia mwanangu, bakisha basi, kesho utatukana nini? Maki matusi yote unataka uyamalize leo. Ebu weka akiba, weka akiba. Usitukane yote, yani usimalize yote yaliyokuwepo unaotaka kuyazungumza. Weka akiba. Nami niwaambie vibaraka wa kimagharibi wanaojipanga kumshambulia T.R.Msigwa, kwanza kuweni makini sana. Mimi sina chochote nilichokuwa nacho, sina maisha mazuri, sina, mimi na Mungu tu. Mimi namuamini sana Mungu na naamini Mwenyezi Mungu atanisaidia. Ila kuweni makini. Lakini kuweni na akiba. Si rahisi sana kama mnavyofikiria kuweka kidole kwenye jicho la simba. Si rahisi sana. Hata kama amesinzia, hata kama amelala, hata kama amekaa, si rahisi sana. Inawezekana, lakini sio rahisi hata kidogo. Nami naamini tumemaliza mwezi mtukufu vizuri. Nichukue fursa hii fupi kabla ya kuendelea na mazungumzo yangu ya dakika 15 au 20. Mwezi wa Ramadhani nilikuwa na mambo mengi sana. Ratiba yangu ilikuwa imebana sana. Kuna watu hawakufurahi kutokana anapiga simu, anatuma message, hajibiwi. Kwa wakati mwingine nakumbuka najibu, lakini najibu muda ambao sio ule ambao nilitakiwa kujibu. Kwa hiyo niwaombe radhi kutokana na mambo yalikuwa yamebana sana. Lakini naamini sasa hivi niko huru. Nitajitahidi kuwajibu wanaoniuliza, lakini vile vile nitajitahidi kuthibitisha kuwa tunachofanya hatubahatishi na tuna uwezo mkubwa. Lakini malize nukta hiyo ili nifunge mazungumzo yangu. Hebu unapokwenda hospitali au unapokwenda maabara, hata kama hukusoma kama T.R.Msigwa, hebu jaribu kuuliza au akuthibitishie kipimo anachokupima ni sahihi. Kama walivyofanya Urusi, wamefanya utafiti wa kutosha wa kuthibitisha kuwa haya yanayokuja duniani yanatengenezwa na bwana mkubwa fulani. Ushahidi wote uko mezani, Umoja wa Mataifa. Lakini bwana mkubwa yule anajaribu kutumia nguvu yake usijadiliwe na usizungumzwe. Lakini uko wazi, Urusi kautoa wazi kuhusu korona, kuhusu kila kitu, kuhusu vipimo, kila kitu. Tunachofanya sisi, tunatumia mali asili yetu kwa vipaji alivyotupa Mwenyezi Mungu kutegua kitandawili kinachowamaliza ndugu zetu. Hata hilo haliwafanyi mtuombee Mungu. Vibaraka, hata hilo mnataka mtumalize kwa faida ya wewe kutembelea V8. Lakini ukumbuki kama utastaafu, na ukistaafu utakuwa huna uwezo huo, utakuwa huna hela hizo. Anawatumia wengi, akishamaliza lengo lake anakuacha. Basi ona haya basi hata kidogo. Lakini naamini muda si mrefu ndugu zangu wa Afrika wenzangu, wa Tanzania wenzangu, wanaonitafuta juu ya suluhisho hilo au changamoto hiyo, watapata suluhisho la kudumu, na dua zao ndiyo ngome yangu imara. Lengo ni kuwasaidia tu ndugu zetu waondokane na fikra hizo, waondokane na changamoto hiyo. Hawatokosa watakaobeza, hawatokosa wataotuma kauli ambayo sio sahihi, lakini hoja huvunjwa kwa hoja, tafiti huvunjwa kwa tafiti. Usiwe kama daraja unatumika pasipo kujua kinachokutumia ni kitu gani. Tuishi kwa ndoto zetu, Tusiishi kwa ndoto za wenzetu. Kinachoiharibu Afrika ni kuishi kwa ndoto za watu. Tunatumia taaluma za watu, ndio maana tuko hapa tulipo leo. Ukisema jambo la maana utashambuliwa na wavivu wa kufikiri, vibaraka wasiokuwa na suluhisho na ufumbuzi. Hili ndio tatizo kubwa lililokuwa ndani ya bara la Afrika. Tunakumbatia tamaduni sio zetu, kwa sababu taaluma zetu zimeshindwa kuwa na suluhisho. Na ukitaka ulione hilo, fanya tafiti ndogo kwa vyuo vikuu. Asilimia ngapi wanamaliza vyuo vikuu, wamepata elimu nzuri, wamefaulu vizuri, lakini wameshindwa kujinasua kwa kutumia taaluma zao. Ni hadi washikwe mkono kwa maana ya kuajiriwa. Kama hajaajiriwa, hawezi kutumia taaluma yake aliyokuwa nayo kujinasua. Tuna vijana wengi sana katika bara la Afrika ni walalamikaji wakubwa, hodari wa kulalamika, na wanasiasa wanawatumia kama daraja. Sijaona mwanasiasa katika bara la Afrika, niliona Misri, lakini katika nchi za Afrika sijaona mwanasiasa anakaa na vijana kutafuta suluhisho ya changamoto ya maisha yao ili wamwamini waweze kumpa nafasi. Tunaona wanasiasa wanaotumia udhaifu wa wanasiasa wenzao kuwaponda na kuomba nafasi wao ili watakuwa na jambo jema. Sijabahatika kuona mwanasiasa anayekaa na walalahoi wakainamisha kichwa pamoja kutafuta suluhisho ya changamoto za maisha zinawakabili, aidha kwa mtaa au kwa wilaya, ili kuwa na suluhisho katika safari ya maisha. Kuna madhaifu mengi sana, lakini kwa nini utumie udhaifu wa mtu mwingine kujiimarisha? Hawa ndio wasomi waliokuwa katika bara la Afrika. Kazi yao kubambikia watu kesi, kazi yao choyo, chuki na hasadi, ndio kilichowajaa katika bara la Afrika. Kwa ni matumaini yangu mwenye sukari atanufaika, mwenye kansa atanufaika, mwenye mistari miwili atanufaika, na mengineyo akimtafuta T.R.Msigwa atanufaika, tena kwa muda mfupi sana. Leo nilikuwa na hama, nilikuwa natoka Magomeni na kwenda kijijini kwangu. Hapa nipo kijijini kwangu, sehemu ambapo ninaishi. Akanifuata dada mmoja. Dada huyu kaletwa na rafiki yangu, mzungumzaji wangu mmoja mzuri sana. Yeye ana changamoto ya HIV. Nikaweka vipimo viwili. Kipimo kimoja ni Unigold, ambao tarehe zake hazifanani kabisa. Kipimo kingine kinajulikana, kila kitu chake kiko sawa. Dada huyu kanivamia, maana hakunipigia simu, na mimi leo nilikuwa na kazi ya kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Nikamwambia kwa nini hukunipigia, lakini kwa sababu kaishafika nikaona acha tupime. Tukaweka kipimo, tukapima. Kipimo ambacho kiko sawa sawa, katumia dawa siku 13, hali yake iko nzuri zaidi. Kipimo ambacho hakiko sawa kinaonesha ule wekundu umeanza kupungua, iko kwenye medium. Nikamwambia nilikuwa na mtu, sikutumia mimi kwa sababu najulikana sana kwenye mitandao na hata kwenye YouTube wanalalamika sana, Msigwa anafichua siri, anafanya nini. Makampuni yanaanza kupiga kelele baada ya kuona sasa watu wanaanza kumuelewa Msigwa. Nikamwambia nilichokifanya, tuliokuwa naye, nikamwambia hebu iulize hii kampuni ino supply Unigold, hivi ni kweli mnatoa vipimo ambavyo maji yana tarehe yake, kipimo kina tarehe yake, boksi ina tarehe yake, pamba ina tarehe yake?
Mbona kwenye kitabu chenu cha maelezo haya hayapo? Wakashtuka, ni kama kitu kipya wamewahi kusikia au wamewahi kuona. Natoa mawazo, yule nilokuwa nayo anayafanyia kazi, kwa sababu mimi nikizungumza kama T.R.Msigwa siwezi kupata suluhisho, kwa sababu wananijua na wanafuatilia kila ninachokifanya na vibaraka wao waliokuwa katika ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Dada mmoja aliniuliza, wanasema ugonjwa huu hauna dawa, tunakubali, mbona wanasema 2035 dawa itapatikana? Aliniuliza aliochoka kula karanga. Nikamwambia dada yangu, mimi T.R.Msigwa sio mjumbe wa nyumba kumi, sio diwani, sio mbunge, sio waziri. Nina nafasi gani ya kuchukua wazo langu nikalipeleka sehemu husika likafanyiwa kazi kwa watu hawa ambao wamesoma wao, kila kitu ni wao, mawazo yao ndo watu wayafate. Tuna maprofesa chungu nzima, tuna mainjinia chungu nzima, tuna madaktari chungu nzima, hali yenyewe ndo hii. Na ukihoji tu utaletewa watu maalum wa kushughulikia. Sasa dada yangu unaniuliza mimi, sina cha kusema, sina cha kufanya. Ni vizuri utakapokwenda sehemu husika, hebu zungumza nao kwa lugha nzuri, mfikie muafaka, ili uweze kujua unachofanyiwa ni nini na nini ambacho hakistahiki kufanyiwa. Kwa mazungumzo yote haya, nukta ni mbili tu. Ongeza umakini wakati wa kujua afya yako, lakini tambua kuna watu duniani kazi yao ni kuzalisha maradhi na wana pesa nyingi kweli kweli, wana nguvu kweli kweli, na hawa wa ndugu zenu kila kukicha wanaenda kuwaomba wao. Wanatumia udhaifu huo kuhakikisha yao yanaenda. Hajali ndugu yake ukifa, hajali ukipata maradhi, ye hajali. Anachojali yeye mtoto wake anakaa kwenye V8, anakwenda shule ambaye yeye wewe huendi shule hiyo. Mtu mmoja aliwahi kuniuliza, rafiki yangu, akaniambia, bwana, mambo mazuri, shule ziko vizuri. Nikamuuliza, mtoto wako anasoma kwenye shule hizi? Akawa anajitafuna tu. Hawa ndio wasomi walikuwa katika bara la Afrika. Na sizungumzia Afrika Tanzania tu. Mimi nazungumza Afrika kwa sababu na watu South Africa, na watu Mozambiki, na watu hizi nchi zote za Afrika. Nina watu wengi wananifuatilia na wananihoji na wananiomba msaada wa changamoto nyingi sana. Nawasaidia. Leo kuna mtu mmoja alikuwa mahututi sana katika swala la kansa. Ameniomba msaada, nimemsaidia mpaka ametoka. Lakini unashukuru hospitali ile imekiri wazi, hapa tulipofika hatuna elimu hiyo. Ukitazama hospitali nzuri sana ya kisasa, sidhani kama Tanzania tuna hospitali kama ile. Wana vifaa vyote vya kisasa, lakini taaluma hawana. Leo mtu yule anaendelea vizuri, na ninaamini kwa wiki hii tunaweza tukatuma dawa ya mwisho, yule mtu akarudi kwenye maisha yake. Lakini hatukatai, kuna mtu anaimba kama kasuku tu, kansa haitibiki, kwa sababu kafundishwa kansa haitibiki. Ni wengi wanaoelezwa, lakini hawajafanyia tafiti kile walichoelezwa kina ukweli kiasi gani. Kwa hiyo ukiwa na maradhi ni mapenzi yako, lakini ukimfahamu T.R.Msigwa, ukamfuata T.R.Msigwa, nina asilimia kubwa kwa uwezo wa Mungu changamoto hizo zitaondoka. Dada huyu nilompima leo nimemwambia tunafuatilia tupate uhalisia wa Unigold. Tukipata tutamwambia mwenza wako akununulie, alafu tuweke wazi. Lakini kakaa na kula karanga miaka 7, ndani ya siku 13 anaona Mi kazi yangu ni kurekodi tu, sihusiki na kipimo aina yoyote. Ninachofanya vile ni kutengeneza ushuhuda, ushahidi, kwa sababu kuna watu kazi yao kutafuta ni namna gani akukwamishe ili yeye aendelee kunufaika kwa faida yake yeye na vibaraka wa kimagharibi. Hajali Afrika, hajali ndugu zake waliko katika Afrika, ili mradi anaitwa mheshimiwa, basi hiyo inamtosha kuua ndugu zake, kuathiri ndugu zake na kufikiria namna gani anakuangamiza, kwa sababu utamfanya asitembelee V8. Kwa hiyo hizi zinazotoka sijui semina sijui nini ni rushwa tu, na kwa sababu elimu zetu zimeshindwa kuwa na suluhisho. Na ndio maana nimesema hata ukifanya tafiti katika hivi vyuo vikuu, kila mwaka vinamwaga wasomi wengi katika bara la Afrika. Lakini je, wale wasomi walioelimika wanaomaliza muda wao wa masomo, taaluma walioisoma imeinua au imeleta mchango gani kwenye taifa husika katika nchi za Afrika? Usizungumzii tu kukosa kazi. Kuna mtu yuko Uingereza hana kazi, lakini serikali inampa posho ya kujikimu. Je, taaluma zetu zimetunasua? Zimetufikisha sehemu ambapo hata kama hatuna ajira tutanufaika angalau kupata chakula na mahitaji rafiki? Sasa kama huko hatujafika, tunasemaje tuna wasomi? Tunaendeleaje kuzalisha? Siku moja niko kwenye gari yangu namsikia profesa anasema bahati mbaya wasomi wanaomaliza soko hawauziki. Sasa najiuliza, huyu ndio profesa anaongea porojo za namna hii. Sasa kama hawahusiki, unaendeleaje kuwazalisha watu wasiohusika na unaendelea kutoa bajeti? Najiuliza, niko kwenye gari tena naongea bila haya kwenye chombo cha habari. Aliniambia rafiki yangu, na ndio mwisho wa mazungumzo yangu, juu akiwa mjinga, chini kuna mpumbavu. Ndio tatizo kubwa lililokuwa katika bara la Afrika. Tusipoteze muda mwingi kulalamika, tupoteze muda mwingi kujiuliza tunatokaje hapa tulipo. Namkumbuka Justin Kalikawe aliwahi kusema, nisimame kwa miguu yangu miwili, nani anishike mkono? Tujitahidi kuwashika mikono wa Afrika wenzetu, tujitahidi kuwashika mikono binadamu wenzetu, hata kama wabwana wakubwa wana mikakati yao ambao wanaona wao ndio bora zaidi duniani, lakini Mrusi amewakwama. Lazima uishi kwa ndoto zako, usiishi kwa ndoto za watu wengine. Watatokea watu kupiga vita, usikate tamaa. Mweke Mungu mbele, Mungu hatokutupa. Ndio maana T.R.Msigwa analeta mafanikio makubwa na furaha kubwa kwa Waafrika wenzake, kwa ndugu zake, kwa ushahidi wa kutosha. Kwa ushahidi tunaopeleka YouTube, ni mwehu peke yake anaweza akaukataa. Mwenye akili madhubuti, mwenye matumizi sahihi ya akili, lazima akubali kuwa tuna suluhisho. Kwa vibaraka tu, na wanaona haya, na wengi sasa hivi wanaanza kujenga urafiki na mimi baada ya kuona kuwa tumeweza kwa asilimia kubwa. Nimalize maneno yangu haya kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kunipa nafasi ya kuyazungumza haya. Lengo ni kusahihishana kisaikolojia na kuweka sawa matumizi ya kiakili. Chukua hatua madhubuti, na mgonjwa mwenye akili nzuri zaidi ni yule mwenye kukaa na muhusika wakajadili nini tufanye ili tuweze kufikia katika lengo. Nilienda kutembelea katika mataifa ya Kiarabu, ndo namaliza mazungumzo yangu. Nimekumbuka neno hili. Nikasikia mwandishi wa habari akimhoji mkurugenzi wa hospitali fulani, kwa sababu mgonjwa aliyekuwa anatibiwa kwenye hospitali yake alikuwa na tatizo la utumbo.
Tumbo wake ulitoboka, akafariki mgonjwa yule. Haya nimeyanukuu, yapo YouTube. Ndugu zake uwezo wa kulipa milioni 10 hawana. Wakampigia simu, wakajitahidi, wakafika kwenye milioni 1 na kitu hivi, wakataka msaada. Bwana mkubwa yule akaongea vizuri tu, akawaambia fateni utaratibu, utaratibu uliokuwepo ni nyie kulipa milioni 10. Kama hamna leo, wekeni kitambulisho chenu, muwe mnalipa kidogo kidogo. Alikuwa hana pesa kujitibisha, amefariki na bado anadaiwa milioni 10. Unasemaje nchi hiyo ina wasomi wenye ufumbuzi? Mimi siamini. Sikukatai wewe kuwaita watu wasomi, endelea, ni mtazamo wako, lakini mimi sikubaliani na watu namna hiyo, kwa sababu kama ni mchumi, jamii yako haijanufaika na uchumi wako, ni bora ya mjinga. Elimu ni msaada unaoweza ukawasaidia wale wasiokuwa na elimu hiyo wakanufaika. Sasa kama una elimu, jamii uliokuwa nayo bado iko kwenye kiza, elimu hiyo ina faida gani kwenye jamii husika? Sasa tuna wasomi wengi, kazi yao kuropoka ropoka tu na kutengeneza fitina na majungu, lakini kuthibitisha taaluma hiyo hawana. Na huu ndio ukweli uliokuwepo. Kwa hiyo usipate tabu, mtafute T.R.Msigwa, kila kitu kitakuwa salama zaidi. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.